Karibu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wote kwanza tusalimiane hivi. Amina. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kuifikia nafasi hii ya kufika mahali hapa. Ndiyo mara yangu ya kwanza. Sema amina. Mimi ni mzee wa miaka mingi, lakini ndiyo mara yangu ya kwanza katika mizunguko yote ya huduma nilionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kujieleza kwanza kwa majina yangu. Naitwa Yusita mwana wa Ntabaligwa. Sema amina. Huduma nilionayo ni ya uinjilisti wa kusimama mahali popote, mitaani, wapi wapi, popote pale, masokoni. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ninapoishi ni huko mkoa wa Kigoma, lakini kijiji mahali ninapoishi ni Kirungu, kama unaisikia. Sema amina. Kijiji cha Kirungu. Pale Kirungu ukifika, hata ukiulizia kwamba huyu mwinjilisti anayekaa kihubiri neno la Mungu, anayekaa kihubiri habari njema kila mahali, anaishi wapi, hata mtoto wapata hivi atakufikisha pale. Sema amina. Hiyo ndiyo nembo yangu ya kunitambulisha kwa watu. Kijiji kizima, madhehebu yamo mengi, lakini Mungu kanipendelea mwanamke huyu mmoja kwa dhehebu hilo moja, PMC. Na mpaka sasa wamama baadhi wakikuta niko kwenye huduma utakuta wanalia, yani kijiji kizima anapendelewa mama mmoja tu, tena dhehebu moja tu, na sisi tuko wapi jamani? Huyu Mungu ametuacha wapi? Sema amina. Wanatamani, lakini hiyo nafasi inakuwa mbali na wao. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu kabisa. Nimeokoka tangu mwaka wa 76. Haleluya. Na huduma hii ya Injili nimeianza mwaka 88. Sema amina. Ndipo nimeanza Injili. Ndipo Mungu ameanza kunitumikisha. Na mpaka leo ninadumu katika Bwana. Sema amina. Haleluya! Haleluya! Amina. Nina familia ipatayo ya watoto 5 na wajukuu 15. Sema amina. Na wote wamewapa salamu wale walioko karibu yangu, baadhi wako mbali na mimi, lakini kwa wale ambao tuko nao pale pale karibu wamewapa salamu zao. Na pia kwa watu wa Kirungu, uongozi wa kanisa na wale tuliokuwa tukionana tunaagana nao, walisema wasalimie huko. Amina. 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 Mimi ni mke wa mume mmoja. Hata huyo mume wangu pia kwa huduma kule yupo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana unaona ninatembea kwa ushujaa kabisa. Haleluya. Amina. Dumu katika imani, dumu katika huduma ya Mungu mpaka uzee wako. Usimtumikie Mungu wakati wa ujana tu, endelea mpaka uzee wako. Sema amina. Nimetumwa na Mungu kuambia mambo yafuatayo. Na kabla Ya ujumbe, nipende kumwalika Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu wa kweli na uzima, mwamba wa wokovu wetu, niko mbele zako na mbele ya kanisa lako ambalo umelizaa wewe Bwana, kisha ukalinunua kwa thamani ya damu yako, na ndiyo maana leo linaonekana kuwa kanisa mbele zako. Kwa yale ambayo umeniagiza, ninahitaji kibali cha kuyasema haya ambayo umeniagiza. Mimi ni mwanadamu ninayetembea katika mwili kabisa. Mimi ni mwanadamu ambaye ninahitaji kibali mbele zako cha kuyanena haya. Unikubali Baba, unikubali. Asante kwa yote haya umesikia na utafanya sawa na jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kaa utege masikio vizuri, usikie kile ambacho Bwana amekusudia kwako. Ujumbe unahusu maombi yenye upako wa kuwashinda adui zako. Sema amina. Hivyo kila mmoja anayeishi katika dunia hii lazima azungukwe na maadui. Na ndiyo maana utaona kila leo tuko kwenye maombi, Mungu tusaidie, Mungu tuponye, Mungu tuokoe. Sema amina. Katika hili Bwana anasema hivi, maombi ya upako yenye upako wa kuwashinda adui zako. Ili hayo uyafikie, unatakiwa kuzingatia mambo matatu yafuatayo. Sema amina. Katika kuomba kwako, na ili uamini kwamba hivi ninavyosimama mbele za Mungu au ninavyokaa mbele za Mungu na kumwita, hakika na niitika. Inatakiwa uwe na uhakika wa mambo hayo matatu maishani mwako. Neno la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili na kuokoka. Sema amina. Kuzaliwa mara ya pili na kuokoka ni ile ambayo mwenyewe hapo ulipo, kule ulipokuwa katika dunia, haujafika mbele za Mungu, haujafika mahali pa kuokoka, bila shaka utakumbuka jinsi ulivyokuwa kule. Sema amina. Na ili uwe na imani na matumaini kwamba hiki ninachomuita Mungu ananisikia na pia atanijibu, lazima utafute kwamba hivi nilipokuwa kule katika dunia nilikuwa mtu wa jinsi hii, nilikuwa nikipenda uovu kadhaa, lakini leo hapa nilipo tayari nilishabadilika, nimekuwa kiumbe kipya na nimeokoka. Sema amina. Haleluya. Hiyo itakufanya kuwa uamini kwamba maombi yako unayoyaomba mbele za Mungu anakusikia, na pia hao maadui wanaokuzunguka lazima washindwe katika jina la Yesu. Amina. Huwezi kuwashinda maadui. Maombi yako hayawezi kufika mbele za Mungu wakati bado uko kule kule. Unaweza ukaonekana hapa muumini mzuri kabisa, lakini bado roho yako ikigusa kule unatamani kabisa. Kule ndiko Mungu anataka tutoke kule tuje hapa tuzaliwe mara ya pili tuokoke. Sema amina. Na pia neno la tatu ni kuamini upendo wa Mungu, kwamba huyu Mungu ninayemuomba siku zote, huyu Mungu ambaye watumishi wake wanamuomba siku zote huko na ishara na miujiza zinafanyika, Hata mimi hapa nilipo, huyu Mungu ananipenda kabisa. Hiki ninachotaka Mungu atafanya. Sema amina. Ukiamini hivyo utapokea muujiza wako. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Katika hili kutakuwepo na kitu ambacho Mungu amesema kwamba baadhi ya watu utakuta katika kuomba kwao kwanza wanazo hofu, wanayo mashaka, bado hawajajiamini kwamba vile Mungu anavyowajibu watumishi wake kule na wao waweza kuwajibu. Bado wana mashaka. Na ndiyo maana utakuta mtu anapokaa anasema nisipoenda kwa wachungaji na kwa mitume na kwa wengineo kule, hapa Mungu hawezi kujibu. Ukiwa katika kutangatanga katika hilo, ujue kwamba kupata majibu itakuwa vigumu. Sema amina. Itakuwa vigumu kabisa, kwa sababu hujaamini ule upendo wa Mungu kwamba kile anachogawa kwa watumishi wake hata kwako kinaweza kikatimizwa. Sema amina. Simama katika kuamini upendo wa Mungu kwamba hauna mpaka kwa yoyote anayemuitia katika haki na kweli, lazima amfanyie. Sema amina. Neno la tatu, kutii neno lake. Sema amina. Uwe mtiifu mbele za Mungu. Utii neno la Mungu katika maisha yako yote. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Ulitafakari mchana na usiku. Katika tafakari zako zote uwe unalitafakari kwamba kwa kweli huyu Mungu anaweza kabisa. Neno lake zuri kabisa. Neno lake linaokoa kabisa. Ndani ya neno lake mna nguvu. Yaani ukikaa katika mazingira hayo, lazima Mungu naye pale alipo anakuona kabisa, anasema huyu mwanangu mazingira yake ndiyo haya. Kile utakachoomba mbele za Mungu lazima akufanyie. Sema amina. Sema amina. Mahitaji tunayo kabisa. Yapo mahitaji ya magonjwa, watu wamefungwa na magonjwa, watu wamefungwa na majaribu mbalimbali, watu wameonewa kabisa katika dunia, maonezi ya kila aina. Lakini katika mahitaji yako yote zingatia hayo matatu. Ukubali kuzaliwa mara ya pili na kuokoka. Na pia ukubali kuamini upendo wa Mungu kwamba anavyompenda yule ndivyo anavyokupenda hata wewe. Na pia utii neno lake. Sema amina. Haleluya. Alichokisema Bwana kwa kanisa lake hili ndicho hicho nimefikisha. Siongezi na wala sipunguzi. Ni hayo na Mungu awabariki. Amen. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako hili ambalo umependezwa niliseme mbele ya kanisa lako hili. Baba, umeniongoza, umeniwezesha, sijapunguza na wala sijaongeza. Naomba kwa neno lako hili liingie ndani ya mioyo ya wana wako na kila mmoja apate faida kwa ujumbe huu. Asante, nimefikisha kama ulivyoniagiza wewe Bwana. Mapenzi yako yatimizwe kwa kanisa lako. Kile ulichokusudia kwa kanisa lako kitimizwe. Asante kwa yote haya, umesikia na utafanya. Sawa na jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu yuko hapa, simama tu dada Yusta. Wakati ameokoka wewe ulikuwa na miaka mingapi? Ama waliokuwa wamekwisha zaliwa mwaka 76, nyosha mkono. Very few. Si kweli? Waliokuwa wamezaliwa wakati anaanza injili 88, nyosha mkono. Kwa hivi zaidi ya sema apigwe kilemba.
Rudia tena, apigwe kilemba. Wakati yuko hapa, ujumbe wake ni huu. Kuna watu wana shida, kuna watu wana matatizo, kuna watu wamefungwa, maombi yao hayajajibiwa. Wakitaka yajibiwe, kama ambavyo tumeona Emmanuel akisema, si ndio? Ametamka mambo matatu, nataka tuyathibitishe hapa kama tumeelewa. Ni kama mtu anasema mko kwenye hiyo madhabahu, mnahitaji kupokea, lakini kuna vitu vinawazuia msifanyeje? Msipokee. Mnahitaji uponyaji, kuna kitu kinazuia uponyaji. Mnahitaji kuinuliwa, lakini kuna mambo yanafanyaje? Okay. Jambo la kwanza, ngoja upande huu. Jambo la kwanza, jambo la pili huku, jambo la tatu. Na ndivyo ilivyo. Unajua kuna wakati mtumishi anaweza akasimama, wewe ukaona kama anaongea na yeye mwenyewe, si kweli? Akakuagiza ufanye kitu alafu haufanyi, alafu baadaye unaenda kumwomba Mungu kwa kile kile ambacho mtumishi amekwambia ufanyeje, ufanye. Lakini Mungu anasema, unaona kuna watu anawafanyia, anakupenda. Ujumbe wetu unakuja unasema hata hauamini, si ndio? Kwamba upendo huo wa Mungu unaweza ukaja kwenye maisha yako. Unakuwa na mawazo mawili, niende huku ama niende kule. Na Mungu hagawani utukufu na mtu yeyote. Akiona akikubariki utasema ni akili zako, akiona akikubariki utasema ni mganga wa kienyeji. Hatafanya hivyo milele. Anataka akifanya kitu ithibitike ni yeye. Haleluya.
Amen, amen.
Naomba watu wawili wasimame. Mmoja atamnunulia nguo za maombi, atataja rangi yeye chini mpaka juu. Mnaona hivi amevaa, kama ni njano njano njano, kama ni zambarau kama yangu hii zambarau zambarau zambarau. Watu wawili, mmoja mmoja, mwingine mmoja. Simama. Wa kwanza mwenyekiti wa wanawake Pendo Daniel, na wa pili Elmelik. Wengine mliosimama endeleeni kusimama. Haya, nyinyi mketi, nguo nguo. Haleluya. Okay, ulinyosha Ezra na wewe umesimama kabisa. Chua. Naomba na Maria umesimama. Pamoja na hawa watu watatu ambao wamekwisha simama, ukitaka baraka za Bwana pia usimame. Kama kanisa, ningependa nabii huyu anaporudi nyumbani atakuwa na sisi kidogo kwenye Pentecoste. Baada ya Pentecoste atarudi nyumbani aende na sadaka yetu shilingi 300,000. Simama nawe kama unaongezea hapo. Hawa waliosimama, wale wamesimama, na mimi nimesimama. Mwingine anayesimama. Simama, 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 simama. Ametoka mbali. Amesema hivi, alikuwa ananiambia, anasema askofu, mimi nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya hii. Sijawahi kufika Dar es Salaam. Na pengine nisingekuja. Nimeambiwa nyanyuka nikwambie hilo nililokuambia. Tena nasema wala sikuambia nitake nauli kutoka huko. Kuna mtu tu aliona ninachelewa, anajua nina ujumbe, akasema nitakupeleka. Hata nilipouliza kwamba okay, yuko tayari kuja, na muuliza mchungaji anakujaje, akasema hapana, hata amezuiliwa. Haleluya. Kwa hivi ninyi mliosimama, Mungu awabariki sana. Hii ni sadaka ya madhabahu yetu kwa ajili yake. Na wewe ambaye haujasimama, chochote unachoweza kubarikiwa na kumpa, fanya hivyo. Yuko hapa kwa wiki nzima hii ya Pentecost, si ndio?
Ukiona anastahili kiatu kizuri, we mnunulie, tumpelekee. Ukiona anastahili hiki, fanya hivyo. Mungu akubariki nabii wa Bwana. Yaani ana miaka mingapi toka aanze injili? Leo tulikuwa ratiba yetu tungeenda nyumba kwa nyumba, lakini tunakwenda kwenye injili ya nje. Aliniambia hivi, akitoka hapa anakwenda kufungua kanisa Kalinzi. Sikiliza, wanaojua Kigoma, Kalinzi hakuna kanisa la motomoto. Na ni kijiji ambacho unashangaa kwamba hakuna kanisa. Na hakiko mbali hata na Bitali. Hakuna kanisa toka lianzishwe. Lakini ameambiwa na Bwana, yeye ndo akahubiri na Bwana anasimamisha kanisa. Ndio kazi anayokwenda kufanya. Akitoka hapa mguu wa kwanza Kalinzi. Huoni wivu kufanya kazi ya Mungu katika umri huu? Bado Mungu anamwambia nenda kahubiri na panda kanisa. Sio tu kuhubiri na kuondoka, panda kanisa. Basi wewe Mungu akubariki na akuongezee nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Simama nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Umefanya kazi ya Mungu, ukihubiri Injili, ukiponya roho za watu, na Mungu akikutumia. Ujumbe huu wenye masikio wamesikia, kama wanataka kumwona Mungu katika maisha yao. Najua watu wengi wamefahamu mahali walipojifunga. Umetimiza wajibu wako. Jehova, wewe ndiwe Mungu. Wewe peke yako unaifungua nila za kipepo, unaiwatoa watu katika magereza. Wewe unaijibu kwa moto. Jina lako ni Bwana wa majeshi. Ulimtuma Musa, umemtuma Yusta. Wale waliofungwa kwa kutokuzaliwa mara ya pili, wasioamini upendo wako usio na mipaka, wasiolitii neno la uzima linalobubujika kutoka katika madhabahu hii. Bwana, ninaomba uwafungue masikio yao ya kiroho. Nami kwa